Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Jemedari Saidi, tumemsikia hapa msimamizi huyu wa mchezaji Feisal Salum akieleza vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo jambo lilivyo. Kwanza tuanzie kwenye kamati yenyewe. Kamati imeonekana kama wanaishangaa hivi kwenye baadhi ya mambo, kwenye baadhi ya maamuzi, hususan kwamba amezungumza hapa Yasmin kwamba wanavyotaka kuliendesha hili jambo na nyaraka ambazo wanazihitaji wanafanya kama kamati ni mahakama, na mara nyingi sana tumekuwa tukizungumza hapa kuona uzito wa ile kamati, maamuzi yake ni kama mahakama zingine zinavyofanya kazi, lakini kwa upande wa mpira hapa nchini.
No, sio mahakama bwana. Haiwezi kuwa kama mahakama. Mahakama taratibu zake kidogo ni tunasema ziko complicated ukilinganisha na hii mambo ya kamati. Oh, yes, ni judicial committees. Lakini ukisema ni mahakama, mahakama ni court of law.
Na uko mbali sana.
Ni kitu kingine. Tena kuna mtu huwa ananiandikiaga, anapenda kuniandikia, anasema ni quasi judicial. Yani zimepewa uwezo kwa eneo hilo wa kimahakama. Lakini sio kwamba yenyewe ni mahakama as such. Kwa hiyo wanachozungumzia msingi wao sijui, na nimesikia tu hapo wanasema kwamba haijawahi kutokea mambo hayo ya kupewa sijui kutoa sijui skeleton, sio kuambiwa wakajipange wapeleke sijui watoe maelezo afu yajadiliwe, wataitwa sijui tarehe 10 na ngapi, wanafanya kama ni mahakama. Yani hayo nafikiri hizo ni taratibu za kimahakama, wanasheria ndio wanajua vizuri zaidi. Lakini kwangu mimi nijue sakata lenyewe. Kama mmemsikia hapo mwanzo, mimi sikumuelewa, sema shauri hili halijawahi kufika. Mbona nisikia Feisal alikuwa na shauri huko nyuma, kumbe akaja kulifafanua kwamba mwanzo ya Afrika wao walitaka ufafanuzi wa juu ya kile kilichofanywa na Feisal kama kilikuwa sahihi au sio sahihi. Na wakatoka na ufafanuzi kwamba hakikuwa sahihi. Sasa akakata, akaomba marejeo na bado hakushinda. Sasa hivi yeye ndiye ameomba kuvunja mkataba. Na kama umemsikia Jasmine anachosema kwamba kikanuni, sio kanuni ya 74, sijui chombo chochote pekee ambacho kinaweza kuvunja mkataba wa mchezaji na klabu kama kukiwa na kutoelewana, sintofahamu yoyote, ni kamati hiyo.
Sintofahamu ya.
Sasa nafikiri na wao ndio wametumia hapo kwamba sasa kuna sintofahamu tayari, kwa sababu Feisal aliandika barua mwezi wa 12 na Young Africa wakaenda kulalamika kutaka maelekezo na wakaingia kwenye hivyo mashauri mara mbili. Maana yake kuna hiyo sintofahamu. Na amezungumzia kuhusu just cause, na just cause ameizungumza kwa upana kwamba ni kitu ambacho hata ukisoma kwenye nani za FIFA hawajakisema specific just cause ni nini. Maana sio kitu kimoja, inawezekana tu hivyo kwamba hujalipwa mshahara kama hivyo, sio? Lakini amezungumzia hapo kwamba kunyanyasika. Sasa kunyanyasika kuko yani ni uwanda mpana.
Yani hata kama hauna furaha.
Unaona? Inategemea kilichokufanya, kilichokusibu wakati huo ni nini, na itachukuliwa kama just cause, sio? Kwa hiyo hicho ndio nilichokielewa kutoka pande zote, lakini tusubiri, mimi nafikiri tarehe 4 Mei si mbali sana. Wanaweza wakaja na kitu kingine, na nadhani siku hiyo itakuwa kusikiliza na kutoa maamuzi siku hiyo hiyo, kwa sababu sioni kama wataendelea kulisogeza mbele, kwa sababu ukisogeza mbele unamnyima wasaa mchezaji wa kucheza.
Kutoa maamuzi.
Mtu anaweza kusema anajinyima mwenyewe, lakini yeye akikwambia atakwambia anapigania haki yake, si ndio? Kwa hiyo tulimuita kwenye national team, maana yake bado tunaamini kwamba ana mchango kwenye national team. How long is he going to kukua nje na bado tutamuita kwenye national team? Yes, unaweza mtu akaja na mifano akasema Msuva alikaa nje miezi 8 na alikuwa anaitwa national team, sawa, lakini je, was it proper?
Haiwezi kuwa sawa sawa.
Kuna sababu yoyote ya msingi? Na kwangu mimi ukiniuliza naweza kusema vile kama vile hii kesi yenyewe ilivyo ni kama vile kama hao wenyewe wenye kesi, yani wanaopelekewa kama TFF kama wanairukaruka, kama wanaikwepa hivi, yani unaweza kuona kama wanaiogopa kusema ukweli, kwa sababu mara nyingine ukiona kwamba kwa mfano sheria ikienda kwa Feisal, maana yake Yanga watakuwa na mlolongo wa kesi ambazo wanashindwa.
Kwenye kesi za TFF. Unanielewa? Na kwa sisi nchi yetu ilivyo, yani unajua ikishaguswa maslahi ya Yanga, ikishaguswa maslahi ya Simba, kuna vitu vidogo vidogo tu unaanza kuona kwamba hiki hapa hakiwezi kutokea kwa sababu anayeguswa hapa ni Simba, anayeguswa hapa ni Yanga.
Simba au Yanga.
Lakini ingekuwa tu timu kama Azam hivi, sijui Singida Big Stars huko, siku nyingi. Kwani Azam sasa kuwa na kesi na wachezaji wao na walipata na ushahidi kabisa kwamba TAKUKURU, lakini ilivyokuisha simple tu na hakuna kuwa na impact yoyote.
Kwenye hili ambalo umelisema jemedari la TFF kwamba ni kama vile wanaikwepa kwepa kesi.
Kwa mawazo yangu.
Kwa mawazo yako, of course, na ndio nataka kukazia kwa mawazo yako.
Kama kuna watu, kuna wakati unaruka ruka, jambo lenyewe limekaa kimtego.
Yani shirikisho limekuwa halieleweki sasa.
Sasa
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.